إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika maudhui yetu ya leo tutazungumzia husnul khulq, tabia njema. Tabia njema ni kitu ambacho hakuna zaidi yake katika mizani ya mja kesho siku ya Kiyama, kwa sababu tabia njema ndiyo iliyobeba mahasinul Islam, uzuri wa Uislamu. Bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Saad ibn Hisham bin Amir radhiyallahu anhu alikuja kwa Nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na alipofika kwa heshima na utukufu akamwambia, ya umma almu'minina ambi'ni an khulqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ewe mama wa waumini, na kuomba unipe habari mimi kuhusu tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Aisha radhiyallahu anha moja kwa moja alimjibu kwa kumwambia, fa inna khuluqa nabiyillahi sallallahu alayhi wasallam kana alquran, usitafute tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tabia yake ilikuwa ni Qurani. Asema Saad bin Hisham ibn Amir radhiyallahu anhu, fahammamtu an aquma wala as'ala ahadan an shay'in hatta amut, nikawa na hamu katika kusimama na pale nilipowekwa na Nana Aisha kuhusu tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wala nisimuulize yoyote mpaka kufa kwangu. Sasa angalia hawa waliomfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni wa hadithi wasema makusudio ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kana yamtathilu kulla khairin dalla alayhi alquran, alikuwa akilitekeleza, akishikamana na kila lile ambalo ameelezwa na Qur'an.
Salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Na huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Wayabtaidu an kulli sharrin naha anhu, na akiwa mbali na kila lililokatazwa na Qur'ani. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo umma ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, waangalie kwamba sisi twafanana na maisha aliyoyaishi Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia Qur'ani? Twafanana ijapokuwa ni sehemu ndogo ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inavyotakikana. Hii ndio iliyokuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل وسلم.
Wanasema sawaun kana dhalika fil ibadati bainahu wa baina rabbi, sawa sawa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ni Qur'ani, akiwa katika ibada baina yake na Mola wake. Am fil muamalati bainahu wa baina nnas, ama katika matangamano baina yake na watu. Sasa angalia akhlaki zetu leo haziko sawa baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhlaki zetu leo haziko sawa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd. Tuna maisha ya kwamba tuamini baadhi na twakufuru baadhi, tuamini yale ambayo yana manufaa katika maisha yetu sisi na yale ambayo hayana manufaa katika maisha, hata kama yameelezwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuna kazi nayo. Ikiwa katika muamalat baina yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama na watu, na mtu ajiangalie yeye muamala wake pamoja na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalie kwamba muamala wake yeye baina yake na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko sawa.
اللهم صل وسلم عليه.
Je, yeye na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mfungamano ambao yanahisia ya kwamba ule mja wa Mwenyezi Mungu umemfanyia tabia njema, kisha tutarajia kuvuna mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua, kuna jambo laweza likawa laelezwa sana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sheria ya Allah, lakini pengine huwa wengi makusudio la lile jambo hawajaelewa. Leo kila mmoja ukimuuliza hapa msikitini, je, una tabia njema? Atakwambia ndiyo, niko na tabia njema. Haezi kataa. Hata yule mlevi pia ukimuuliza atakwambia mimi niko na tabia njema. Lakini swala ni ma maana husnul khulqi, nini maana yake? Hiyo tabia njema nini maana yake? Wanawazuoni wanasema inna maana husnil khulqi huwa al-amalu bikulli mahmudin, maana ya tabia njema ni mtu kufanya kwa kila lile ambalo atahimidhiwa, atashukuriwa, watu wakimuona watamuona amefanya. Akionekanwa hivi anaonekanwa kwamba fulani anao tabia njema. Akionekanwa anasifiwa kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana tabia njema, si kutemka kwa ulimi. Sasa ikiwa huna sifa hata moja ambao watu watakuzungumzia kwa wema, bado hujakuwa na tabia njema na bado hujakuwa ni miongoni mwa wafuasi wa uhakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wataku kulli mardhulin, na kuacha Kila ambalo halitomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila baya. Ikiwa mwanadamu akhlaki yake itakuwa njema na muamala wake utakuwa mzuri pamoja na watu wa kawaida, pamoja na majirani, pamoja na wanawe, pamoja na mujtama, basi huyo ndiye anaifikia daraja ambao hakuna daraja nyingine iliyowekwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kufananishwa nayo zaidi ya daraja ya saum. Saum na kusimama. Ikiwa tu utakuwa tabia yako ni mzuri, wewe na wajamaa, jamii, ahli zako, familia yako, ukaona kwamba waweza ukawa na matangamano mema na majirani zako. Leo jirani na jirani hawapatani. Leo baba na mwana kila mmoja ana mtiming mwenzake kutaka kummaliza, kwa sababu hawakuwa na muamala au hawakuinukia katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakupata tabia. Sisi twazaa alhamdulillah, lakini fikra ya kila mzazi kwa mwanawe ni kumfundisha yenye kumnufaisha yeye na dunia, lakini hakuna mzazi ambaye ana fikra ya kumfunza mwanawe yale ambayo yatamnufaisha kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utaona mzazi atemka kwa kinywa chake kipana kwamba mwanangu amenishinda. Ni jambo gani lililomfanya kumshinda mwanawe? Ni kwamba hakumpa tabia njema aliyoitaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Au mtu ashindwe kuishi na jamii, akawa hawezi kutangamana na society ya aina yoyote. Sasa huyu mtu atawekwa katika fungu gani? Anatolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika zile daraja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, innal mu'mina la yudriku bihusni khulqihi darajata as-saimi al-qa'im. Muislamu mu'min afika kupitia tabia yake njema daraja ya aliyefunga aliyesimama. Na unaweza pia ukawa wafunga na ukawa wasimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimama katika visimamo vya usiku, lakini ikiwa tabia yako sio ile ambayo yaridhisha dini ya Uislamu, hizo vitu viwili havina maana. So Mtume sallallahu alayhi wasallam
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
siku moja alijiwa na baadhi ya masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, inna fulanata taqumu al-layla wa tasumu an-nahara wa hiya sayyi'atul khulq. Faqala sallallahu alayhi wasallama, la khaira fiha hiya fi an-nar.
الله
Kuna mwanamke fulani yuwasimama usiku yuwafunga mchana, lakini ako na tabia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema mleteni tumbambanye bambanye. Uamuzi wake aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la khaira fiha, huo hana khairi yoyote, hayo yote anayoyafanya hayana maana. Tena akasema hiya finnar, huo ni wa motoni.
الله أكبر، سبحان الله.
Sasa Muislamu Leo tumekabiliwa, hatuko mbali tena kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bado tabia hazijachange. Utakuwa wafunga waswali, kila mmoja ameweka azma ya kuswali tarawih, qiyamul layl, sitaki nipitwe na saumu, sitaki nipitwe na qiraatul Qur'an. Lakini ikiwa tabia haitobadilika, hizi ibada hazitakuwa na maana. Si maneno yao, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo mwanamke alikuwa katika zama zake atolewa hukumu hiyo.
اللهم صل
Leo wake zetu hawana tabia, sisi wenyewe hatuna tabia, na bado twang'ang'ana. Ndio utaona twafanya ibada, lakini ibada zetu hazina athari. Waweza tu ukaona kwamba mimi kwa nini naswali, mimi nafunga, lakini sijaona natija ya swala yangu. Kumbe kuna kasoro ndogo sana katika swala yako, katika maisha yako, na kasoro yenyewe ni tabia yako, hujaamua kubadilika. Tabia yako ni ile tabia ya kushikiwa pua. Kwa hivyo hata ukafunga Ramadhani mwezi mzima, kila siku ukahitimisha Qur'ani, ukasimama qiyamu leili kila siku mpaka fajiri, lakini ikiwa tabia si nzuri, huna kheri, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صل وسلم عليه وعلى آله.
Angalia waliofahamu akhlaki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kisha na sisi tujiangalie.
وسلم عليه وعلى آله.
Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, khadamtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama 10 sinina. Anas asema nilimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kipindi cha miaka 10, lakini katika miaka 10 hiyo aliathirika sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema fama qala li uffin qat, hakuwahi kunipigia kitunu kabisa. Uff, maana ya uff ni mtu kumsema yani kutoa sauti ambao au kuchelewa kuitikia baada ya kuitwa. Hajawahi kumtolea sauti kama hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
وسلم عليه وعلى آله.
Wama qala li shay'in sana'tuhu lima sana'ta, wala hakuniambia kwa kitu nilichokifanya kwa nini umefanya. Sasa hii ndio tabia aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyoathiri wale wanafunzi wake bora. Sasa leo licha tabia zetu kuathiri ambao ni ghairi almuslimina, wasiokuwa Waislamu, hata sisi kwa sisi tabia zetu hazina athari, hatuathiriki. Hatujawahi katika maisha yetu kwamba fulani ana tabia ya kufanana na waja wema waliopita, watu wakawa wanaathirika naye. Taonekana mtu khamsu salawati swafu ya mbele, lakini tabia yake ni ya kushikiwa pua. Ni kama mtu ibada hazimpiti za kila aina, lakini tabia yake mbovu, maskini. Kwa hivyo ndugu zangu, turekebisheni tabia ili tupate daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametamania sana umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili umma waweze kudumu ndani yake, jambo lililotamaniwa na Allah juu ya umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ukamilifu, hiya al-akhlaq Wal adabu allati hathana alaiha Allah wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda sana umma huu uwe utabaki katika tabia na adabu ile waliyosisitizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani umma ukiwa utabaki katika tabia ile iliyoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi lamfurahisha zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kunao mambo ambao mwanadamu lao atashikamana nayo haya mambo, huenda akabadilika tabia yake ikawa njema. Wanawazuoni wameeleza mambo mengi, lakini hatuna muda wa kuyaeleza, isipokuwa tutayaeleza yale tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo litamfanya mwanadamu awe na tabia njema, wanawazuoni wanasema hiya taqwiyatu silati billah, ni mtu kuwa na nguvu ya mafungamano yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani awe na ucha Mungu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule anayesimama kwa tabia njema huwa muti'un lillah. Kitu ya kwanza ni mtu awe na mafungamano ya nguvu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tabia njema inakuja kwa yule anayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hauna taa, huwezi kupata cheo hicho, utabaki tu kama watu wengine. Wanasema wa mutaqarrabun ilayhi bifili kulli ma amarahu bihi, na tabia njema inamfanya mtu awe ni mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inamfanya mtu awe atakuwa karibu au ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia tabia njema, kufanya kile lile aliloamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila lile aliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa taa yako kwa Allah haina nguvu, kwa hivyo na husnul khulqi haiwezi kudhihiri. Hiyo ndio ya kwanza walioeleza wanazuoni. Ya pili wanasema tabia njema ni njia ya kumpelekea Muislamu katika kufanya mambo mema na kumfanya Muislamu kusaidia katika mema na kutokusaidia katika uovu na uadui. Sasa ukiona kwamba wewe maisha yako yote wabaki na chuki na wenzako, maisha yako yote wewe watafuta uadui kwa Waislamu wenzako, basi enda ukajirekebisha na uwe na tahadhari kabla hujaondoka katika haya maisha ya dunia. Hiyo pia ni moja katika jambo linalokufanya wewe hauna tabia njema. Lakini ukiona unaweza kusimama katika at-taawun ala albirri wattaqwa, basi jua kwamba wewe uko katika msimamo wa tabia mzuri. Ukiona kwamba waweza kuepuka maovu na machafu, basi jua kwamba tabia yako iko sawa. La tatu, ukitaka kuona kwamba umetengekewa na tabia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale yako utakayoyafanya katika mema yawe yataenda kukufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni alqiyamu biwajibil walidain, Kusimama katika uwajibu wa wazazi wawili. Sasa leo wazazi wawili wako daraja ya ngapi kwa jamii? Wazazi wawili wako daraja ya ngapi katika jamii? Chukua mfano, lao mtu atakuwa na famili, kisha familia yake iwe iko mbali na yeye na wazazi wake wako mbali na yeye, akiamka usubuhi, simu ya kwanza itaenda kwa nani? Kwa huu wakati tulionao, simu ya kwanza itaenda kwa mke na watoto. Baadaye baadaye huko ndio tatafutwa mzazi, na inaweza kupita hata wiki mtu bila ya kuwasiliana na mzazi wake. Kisha yeye asema kwamba mimi niko na tabia njema. Ikiwa haujaweza kusimama na wazazi wako, kuwafanyia wema wazazi wako, basi uko hatarini, ndugu yangu Muislamu. Jambo la nne litakalokudhihirisha tabia yako mzuri, ili yale utakayoyafanya yakubaliki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni alqiyamu bihuquqi al-akharina, kusimama na haki za wengine. Usimame katika haki ya mwingine. Ukiona kwamba huyu anadhulumiwa, ukasimama na yeye. Leo wajua hii ni haki si yako, basi iregeshe kwa yule anayestahiki kupewa. Usiwe ni mwenye kupatiliza haki za wengine. Ukiweza kuregesha haki ambayo si yako, basi wewe ni minalfaizina, katika tabia ile ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya tano litakalodhihirisha tabia yako kuonekana ni tabia njema, ashukuru lillahi ala ma an'ama bihi ala al-abd, kumshukuru Allah katika zile neema ambazo amemneemesha nazo mja. Kuna neema ambazo wewe hauna, Allah amemneemesha mja mwingine, basi wewe ukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya aina yoyote, ikiwa ni utajiri, ikiwa ni ugonjwa, manake hata ugonjwa pia ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ile neema, basi yadhihiri kwamba wewe uko na tabia njema. La mwisho walilolieleza wanawazuoni, na ni gumu sana kwa jamii leo kuliepuka hili, wasema albu'du anil ghiba wanamimati wa kulli khuluqin dhamimin, kuwa mbali anil ghiba na kusengenya, kuwa mbali na kusengenya, wanamima na utiaji wa fitna. Leo Muislamu Uislamu wake haukamiliki mpaka awe ni mtu wa fitna. Kukamilika Uislamu wetu ni kuwa watu wa fitna. Sasa ikiwa hautokubali kuwa mbali na tabia kama hii, haya yote unayoyafanya, saumu, swala, zaka, haji, hazina maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hauko tayari kuwa mbali na kusengenya, yote utakayoyafanya mwezi mzima wa Ramadhani ukuingilie ukae msikitini itikafu bila ya kutoka, haina maana. Malasaf, na tabia hii imezoeleka mpaka ndani ya misikiti. Leo watu wanasengenya, Leo watu wanatia fitina, leo watu hawana raha na wenzao. Wa kulli khuluqin dhamim, na kila tabia mbovu. Kwa hivyo ndugu zangu na wazee wangu watukufu, ikiwa hatutoweza kubadilika katika hunu mwezi wa Shaabani, katika hizi siku zilizobaki, basi ikiingia Ramadhani bado tutakuwa tukifanya matendo ambayo hayana maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni msafiri, watarajia kusafiri, huwa unajiandaa katika ile safari yako, na ikiwa umeweka azma ya kuweza kuifunga Ramadhani, Allah atufikishe kwa salama salmini, basi tubadilikeni, tuweni na tabia njema, tuweni na tabia za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.